Mama Wairimu, Mama Wairimu.
Yes, Mama Karabu.
Oh, uko?
Niko salama.
Habari ya masiku?
Niko mzima, Mama Karabu.
Tuvitu tuliisha.
Tuliisha, but unaweza niongezea tugine.
Eh. Oh, nikuongezee.
Niongezee.
Sinaenda vizuri.
Kabisa kabisa.
Hizi ni tumenunua type ingine.
Aha, aha,
Hii inatoka pote moja.
aha.
Lakini nitakuuzia 10 juu wewe ni customer wangu.
Kwani wewe unafanya kazi wapi?
Si nilikwambia nafanya kwa hizi hoteli kubwa kubwa.
Ui, hizo hoteli kubwa kubwa, kwani mnapewa tishu?
Eh.
Juu umeniletea niuze bei rahisi hivyo?
Si nikuiba, si wewe ni tuliongea na nikakwambia nikuiba na wewe unaniuliza maswali gani?
Ye. Mama Sumati, hivyo unaweza iba kweli?
Kwani nikupenda?
Ai, ni nini?
Kama kila mtu anaiba, kwani mimi ndio nitabaki hapo peke yangu?
Kati wewe hufai kuiba?
Ai, si ni ugonjwa ya roho. Wacha nikwambie Mama Wairimu, hakuna kitu baya kama ugonjwa ya roho. Hata zilikuwa tatu, kama hii ni sukari.
Lakini hey. Mhm.
Nilikuwa nimebeba chakula, nikakula, sasa nikaweka sukari hapa ya kwenda kupika chai juu niliacha kwangu hakuna sukari asubuhi.
Aha. Aha. Aha.
Haki sio kupenda.
Gai.
Na tena hata nilikuwa nataka kupitia kanisani.
Aha. Aha.
Hizi ndio zimenifanya nipitie hapa. Ama hujui mimi ni mama wa kanisa?
Najua na lakini sasa wamama wa kanisa watu wanafaa kuiba kweli?
Eh, eh. Sinakwambia sio kupenda. Haki ni kama ugonjwa ya roho.
Gai mwathani, lakini aha.
Wacha nikwambie hakuna kitu baya kama ugonjwa ya roho. Yaani unafanya vituko hata kushinda mwenda wa simu.
Oi kweli. Aha.
Na nimeomba haitoki kwa kichwa.
Oye.
Imagine.
Unafaa
Alafu wacha nikuulize, niko na mayai. Si unajua mimi ni mkulima?
nipe. Najua.
Niko na mayai tray 5
Mhm.
juu nilipatia kuku dawa.
Niguo.
Na hiyo dawa imeandikwa usikule mayai ama nyama within hizo siku 10.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Na sasa simetaka nitapeleka wapi? Si nikuletee?
Mhm. Niletee niuze.
Tray ngapi?
Nipatie tray tatu.
Alafu kwa hiyo tray 3 wewe uweke ujue watoto wako wasikule na wewe usikule, wewe usia watu.
Aha. Aha. Kwa nini?
Sasa nitatupa mayai. Si ni baya, unajua imeandikwa usikule mayai.
So hiyo mayai niuzie customer.
Usie customer na hata nitabaki na tray 2 sijui nipeleke wapi.
Aha. Hizo tray zingine mbili unaweza pelekea pasta kwa chai.
Oh, by the way umenisaidia.
Unajua akiziombea zinaweza toka hiyo magonjwa.
Aki ni wewe umenisaidia, nitafanya hivyo.
Mm. Aha. Eh.
Lakini pia uniombee hii ugonjwa.
Aha.
Wewe ukiona hii watu hata wanachukua vitu za watu na wako na mali, sio kupenda, ni ugonjwa ya roho.
Aha. Aha. Mhm. Oi, na tunafaa tupone.
Aki ugonjwa ya roho si ni baya kushinda hata sijui nini, ni baya.
Oi, oi, tunafaa tuokoke kabisa. Si tumeokoka, tuache kuiba na tuache kuuza vitu baya. Ndio Mungu atubariki.
Sasa umenisaidia.
Aha.
Sasa nilikuwa naenda mimi ndio nahubiri leo, wacha nipitie kanisani nikichukua hiyo mayai ingine nipeleke nione vile kuko.
Mhm. Mhm. Oh, nitakuombea.
Sawa? Sawa, asante Mama Wairimu, ni rafiki yangu.
Aha.
Na hiyo maneno nisikawahi sikia na mtu.
Okay. Aha.
Sawa?
Enda uombe, na Mungu atakubariki.
Hebu imagine kama kwetu kazini tuko watu 8.
Aha. Mhm.
Kila mtu anaenda na kakitu nyumbani.
Mhm.
Wewe unafikiria hiyo kampuni itasurvive?
Iwezi survive juu nyinyi wote.
By the way, hata imeisha ni vile huyo mwenyewe anachukua katuroni kwa kuiboost.
Aha. Mhm.
Ai, wizi ni baya.
Ni baya, na mutapona roho.
Wizi ni baya, imagine. Na unajua kwa Mungu hakuna kitu imekosa.
Aha.
Ni tamaa.
Ni tamaa na ni baya sana.
Na ni baya. Sawa?
Sawa.
Tutaonana.
Asante Mama Karabu.
Sawa, asante.